Yaani wako chini, hawana akili.
Kwa majina anaitwa Joseph, ni mume wa Paulina Lohi, ni mke wangu, nimezaa naye watoto watatu. Mungu ametubariki na kijana yuko form 2 na mwingine yuko darasa la 3 na mwingine yuko darasa la kwanza. Kuhusiana na hili tukio kwa ujumla, kwanza limetokea kwa njia ya kutatanisha sana, kwa njia ya kutatanisha, kwa sababu ukiangalia mimi ni kazi yangu nafanya kazi ya usafirishaji maarufu kama bodaboda. Mara ya kwanza juzi nimekuja usiku, kazi yangu nakuja saa 4 nyumbani, nikakuta watoto wako kwenye mazingira ambayo sio mazuri sana, hawajala. Nikawauliza watoto, vipi, mama yenu yuko wapi? Watoto walichonijibu wameniambia mama ametoka toka saa 4. Nikajaribu kupiga namba zake sikufanikiwa, maana yake simu hazijaita. Nilichofanya mimi nimechukua jukumu la watoto wapate namna ya kuishi, kula. Hiyo ni majira ya saa 5 hiyo. Baada ya watoto kula, mimi nikatulia, nikajua mtu atakuja. Palipokucha asubuhi, nikaanza safari namna ya kumpata huyu mke wangu kwamba yuko wapi. Cha kwanza nilichokifanya, nimeripoti kituo cha polisi hapa Unga Limited. Nikaenda nikapewa RB ya kuendelea kumtafuta. Nilipokuja huku mtaani kufanya namna ya kumtafuta, nikapata taarifa kwamba kuna mtu jana mitaa fulani hapo nyuma amekutwa akiwa amefariki guest house, nyumba ya wageni. Nilichofanya mimi, kwa vile tayari naye RB, tukaongozana na balozi wa mtaa hapa, wa shina hapa, tukaenda mochwari. Tulipofika mochwari nikaona niende kutambua kama ndio yeye, kama sio yeye, then niendelee kumtafuta mke wangu tu kwamba yuko wapi, kwa sababu mbaya zaidi sina mawasiliano yote ya simu haipokelewi. Nilipofika pale mochwari, kwa kweli nilionyesha picha yake kwa yule mhifadhi miili pale mochwari. Baada ya hapo akasema mbona ni yeye? Nikaenda nikashuhudia ni yeye. Nikamuuliza huyu bwana wa mochwari, nani huu mwili umeletwa na nani hapa? Kaniambia ni jeshi la polisi. Ndio nikaenda hapo Central, nikaenda ofisi huku gorofani juu ya OCCID huko juu. Akanipa taarifa kamili kwamba ni kweli tumepigiwa simu kwamba kuna dada mama amevia guest. Akanipa taarifa zote kwamba ni kweli wamekuta ameingia guest na mwanaume alipomaliza huko ndani kufanya shughuli zao huko, kijana akatoka akasema naenda kununua chakula, kwa taarifa ya wahudumu wa hiyo guest hiyo. Baada ya hapo wahudumu hawakumuona huyo mtu tena. Ndio hapo akapigia simu jeshi la polisi, wakaja wakachukua huo mwili. Kwa hiyo nilichokifanya mpaka sasa hivi ni kufanya namna tu ya kuzika. Sasa kwenye kuzika nako ndio hii hapa imeleta tafrani, kwa sababu ndugu wanataka kuondoka na maiti na watoto pia. Maana yake mimi waondoke waniache kweupe, mimi sina hilo wala lile. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha ndugu yangu.
Marehemu ni mpangaji wangu. Na hiyo siku aliyotoka hapa alitoka Jumatatu, Jumanne ndio amekuja kusikika kwamba amekutwa katika gesti amekufa, na serikali imemchukua. Mume wake wakati anahangaika kumtafuta, akaenda kuchukua rabii, ndio akaambiwa hatujamuona mtu kama huyu.
Katika pitapita chake basi ndiye akamkuta watu wanaongea ongea, akasema naenda kuangalia. Kaambiwa mtu kamatwa kwenye gesti na polisi wamemchukua, akaenda mochwari. Mochwari huko alimkuta kweli ni yeye. Ndiye akaanza sasa kufuatilia process. Tukaja tukakaa hapa nyumbani kutafuta mwafaka. Mama akaja na watoto wake na ndugu zake, tukajaribu kutafuta mwafaka, tafanyaje basi mazishi haya, maana sisi Wamasai tunahitaji kwenda kuzika. Mama na watoto wake wakaleta furugu kwamba sisi tunachukua mtoto wetu marehemu, tutaenda kuzika na watoto tutawachukua wote na vyombo, na wameanza kuchukua baadhi ya vitu ndani. Basi tukasema sasa yeye ndio mwenye nguvu, tukashindwa kupata mwafaka kabisa, mpaka furugu imetoka, ni kama amefaidisha watu mpaka barabarani. Na sisi ilikuwa ni ombi tu, kwa sababu kitendo iliyofanyika ni kitendo cha aibu ambaye haikustahili. Sisi ndio ingestahili hata tumkatae yule mama, kwa sababu ni kitendo cha aibu, sio bwana yake. Wao wanang'ang'ania kwamba bwana yake ndio ameua. Nilimwambia ile mama, we utashtakiwa ukajieleze vizuri. Hajielewi yule mama. Ndio sasa tukafikia kwamba vurugu imeshatokea, hakuna mwafaka mpaka sasa hivi. Tukasema basi vyombo vya dola vitafanya kazi, maana bado upelelezi kwa polisi.
Yaani wako chini, hawana akili.
Wameshasema hawana akili hao.
Mimi ni mdogo wa marehemu. Dadangu kila siku naongea naye. Ninavyoongea naye, Jumapili nilikuwa naye. Dadangu akaniambia, mimi kwa pale ndani naishi kwa wasiwasi. Bwanangu alinitishia na kisu. Alivyomtishia, nikamwambia dadangu, umechukua hatua gani mpaka ukafika hapo? Akaniambia, nasubiria shule ifungwe, watoto wangu niwachukue waende nyumbani kwa mama yangu. Nikamwambia, unavyowapelekea watoto mama yako, huoni unawapa jukumu zito sana, na huyu mama sasa hivi ni mzee hana kazi? Akasema, naweza nikamwachia Baba Ima, lakini Baba Ima hawezi kuwaangalia watoto wangu. Nikamuuliza kwa nini asiwaangalie na wakati watoto ni wa kwake? Akasema, Baba Ima yeye mwenyewe halalagi ndani. Na mimi dada yangu alikuwa anakaa kule Engo Sheraton. Dadangu akaniambia, mdogo wangu, huku nadaiwa kodi, Baba Ima hataki kulipa kodi, nafanyaje hapa? Nikamwambia dadangu, mwambie kwanza mama, usubirie atakwambia majibu gani. Akamwambia mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa akamwambia, mwambie mdogo wako kwa sababu uko naye karibu. Akamwambia mama yake. Alivyomwambia mama yake akamwambia aje kwangu. Akamwambia na mama yangu mimi. Alivyokuja nilikuwepo mimi bibi yangu. Nilikuwa mimi bibi yangu. Dadangu akaja hiyo siku akaleta vyombo usiku. Alivyoleta vyombo usiku akaniambia kule ninapokaa kodi imeshindikana kulipwa, Baba Ima hayupo, naomba tu nisitiri hapa kwa muda. Nikamwambia kwa kuwa wewe ni dadangu hamna shida, weka hatua hapa. Hiyo siku dadangu akaja usiku kweli na vyombo tukavilaza hapo mimi ninapokaa. Ndo bibi yangu akasema kukaa vyombo nje sio vizuri, tutafuteni pa kuweka. Nikamwambia bibi, ni mpaka tutafute chumba ipatikane tuweke hivyo vyombo.
Basi bibi akaja mpaka hapa akatafuta chumba. Alivyotafuta chumba ikalipwa, vyombo vikaja vikaletwa huku.
Vyombo ni vya mwanaume ama ni vya dada?
Ni vya mwanamke, ni vya dada yangu.
Nani wa kuthibitisha hilo sasa?
Hata watoto wake wakiwepo hapa watathibitisha vyombo ni vya dada yangu. Na yeye wakati alivyoondoka nilikuwepo hiyo siku akiwa anaongea naye, akamwambia, kwani wewe ukifatwa hapo kodi anayedaiwa ni mimi au ni wewe?
Sasa huu mvutano wa leo umetokana na nini? Dada yako amekufa kwa sababu gani?
Dada yangu hiyo juzi Jumapili mimi nilikuwa naye asubuhi saa 2. Nilipokutana naye hapo alikuwa amebeba vitafunio vya watoto wake. Akaniambia, mdogo wangu, maisha ninayoyaishi ni ya shida sana. Ningekuwa naweza niwachukulie watoto wangu uhamisho niwapeleke nyumbani.
Visha Training Institute, chuo kilichopo jijini Arusha, soko Mjinga, kituo cha daladala cha Embassy Garage, barabara ya Mbauda, inayo furaha kubwa kabisa kukutangazia nafasi za masomo kwa wewe mhitimu wa kidato cha 4, kidato cha 6 na darasa la 7. Wanazo kozi za muda mrefu na muda mfupi. Kozi za muda mrefu ni kama ifuatavyo: Tour Guide and Operation, Information Communication Technology yani ICT, Secretarial Course, Full Hotel Management, Muscle yani ujenzi, Electricity Installation, umeme wa majumbani, Painting yani upakaji rangi za nyumba, Welding, Carpentry yani useremala, Mechanics Engineering yani ufundi umeme wa magari. Lakini pia zipo kozi za muda mfupi ikiwemo ushonaji wa nguo zote na kudarizi, air ticketing yani ukatishaji wa tiketi za ndege, mapishi au bakery, saluni mapambo na urembo, kinyozi yani barber shop and hair cutting saloon. Pia wanayo kozi ya ujasiriamali. Chuo kimesajiliwa na serikali kwa usajili namba IAE mkwaju OS mkwaju 0328. Wasiliana na mkuu wa chuo sasa kwa namba 0755 85 44 07 au tembelea katika website yetu ya www.vishatraininginstitute.ac.tz. Visha Training Institute, tunasema ujuzi wako kazi yako.